السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواهب العطية، والصلاة والسلام على خير البرية وآله وصحبه ذوي النفوس الزكية، وبعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyotangulia ndugu yangu wa mwanzo kuzungumza kwamba tulikuwa hatuna haki sisi ya kusema mbele za mashehe zetu, tulikuwa hatuna haki ya kusema mbele za walimu wetu, lakini kule kutajwatajwa ni kama monita tu, kupewa usimamizi na fimbo awasimamie wenzie, lakini yeye sio msimamizi mkuu. Kwa hiyo sisi ni kama mamonita tu, lakini wenyewe wenye madarasa, wenye mamlaka wapo katika hadhara hii, walimu zetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi sana. Alkaunu kulluhu dhulma wa innama anarahu dhuhuru lhaqi fihi. Alkaunu kulluhu dhulma wa innama anarahu dhuhuru lhaqi fihi. Maana ya maneno haya ni kwamba ulimwengu wote ulikuwa ni giza, ulimwengu ulikuwa ni giza. Wa innama, na hakika si vinginevyo, wengi wanafahamu innama ni nini, dhuhuru lhaqi fihi. Wa innama, na si vinginevyo, anarahu, kilichotia nuru ulimwengu, dhuhuru lhaqi fihi, ni kudhihiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huo. Ayuha alikhwa, ndugu zangu, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulimwengu ulikuwa una visa vingi. Moja katika visa ni alikuwa mwanamke akizaliwa anauliwa. Miji ilikuwa ni pana, mipana, watu wakikaa kwa amani, wakizungumza na kufurahi, lakini sasa vijiwe vinakufa kimoja baada ya kingine kwa sababu ya kuwaogopa watu ambao wanawateka watoto wadogo na watu wakubwa pia wakitolewa figo. Ujumbe wangu nimependa niseme kwamba ili tufanikiwe lazima turudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wasomeshwe dini. Tunakumbushana haya. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, katika misafara yake pana muujiza ulionekana kupitia kwa viumbe ambao si binadamu, ambao ni wadudu. Walipoona msafara wa Nabii Suleiman, msafara ambao umesheheni majini, watu na ndege, mmoja katika wadudu waliwaambia wenzie, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, ingieni kwenye nyumba zenu, jificheni, asije akakupondeni pondeni Suleimani na jeshi lake wakiwa hawatambui. Na mimi nawaambieni, udkhulu madarisakum wa masajidakum la yahtimannakum alyahud wa hum yash'urun. Hatuweki la, kwa sababu wanatambua kinachoendelea. Leo tukitafuta soko la figo liko wapi? Wapo watu wanafahamu. Tunakamata vijana wanaoteka watoto, lakini wanatumwa. Wanaowatumwa kina nani? Mara nyingine Tumeshaagiza hivi kwamba serikali tusaidie kuyatafuta masoko yanayouzwa watoto wanaonunuliwa na figo zinaponunuliwa, tunamalizika. Mtapata wapi wapiga kura ikiwa watu wanatolewa figo? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.